Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, dhahiri ya lile lililotukusanya hapa ni msiba, msiba ambao umetugusa sote, kwa wale wakazi wa hapa na wakazi wa mbali, lakini kwa vyovyote vile lililotukusanya hapa ni msiba kwa kuondokewa na mzee wetu, ndugu yetu, baba yetu, babu yetu. Ndilo ambalo limetukusanya hapa, kwa sababu hatuna kawaida wengi wetu ndani ya muda huu kuwepo hapa au karibu na mazingira ya hapa. Sasa ikiwa hivyo ni sahihi, basi patakuwa pana haja ya kukumbushana machache sana kwa muda ulivyo, tukitarajia kama ni ukumbusho, na kama ni ukumbusho basi wanaofaidika na wanaonufaika Ni wale waumini. Tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa tuwe miongoni mwa waumini ambao wakikumbushwa hukumbuka na hufaliwa na huo ukumbusho. Ndugu zanguni katika imani, muda wetu tuliokuwa nao ni robo saa. Hata sijui kwa urahisi wapi nianzie na wapi nimalizie, lakini na nianzie kwa kusema hivi. Ndugu zanguni katika imani, ina lazim juu ya mtu mwenye akili an yatadhakkara almauta, awe na kawaida ya kukumbuka kifo. Ala alaqili an yatadhakkara almauta, ina lazim juu ya mtu mwenye akili akumbuke kifo kwa kujikumbusha aina abuhu, mpaka hivi sasa baba yake yuko wapi, wa aina abu abihi, na huyu baba wa baba yake yuko wapi, kwa maana wa aina jadduhu, babu yake yuko wapi. Akibahatika kuona babu yupo, basi ajiulize kwa nini babu yupo lakini ndugu yangu hayupo. Kwa maana akimuona mkubwa wake yupo, basi naangalie kwa upande wa karibu, kwa nini aliyezaliwa leo, aliyezaliwa juzi, mwenye miaka miwili, mwenye miaka mitatu kaondoka na kabakia pengine wa miaka 60 na 70 na 80. Atapata jibu linalosema kwamba walioondoka wameondoka kwa sababu ya muda, na wale waliobakia wamebakia kwa sababu ya muda, na sote kumbe ni maiti watarajiwa. Watangulizi wametangulia kwenda kutusubiri, na kila mmoja tayari kayaona aliyoyatanguliza. Kama ni kheri, amelifanya kabri lake liwe ni kiwanje miongoni mwa viwanje vya peponi, na kama katanguliza shari, tayari kalifanya kabri lake liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ndugu zanguni katika imani, swali la kifo halina mjadala wa kujadiliwa, labda lije lisije, na hakika ya kifo hakina huruma, kikamhurumia mwanamme au kikamhurumia mwanamke au mdogo au mkubwa, au kikamhurumia rais wa nchi akamilishe malengo yake aliyoahidi wananchi wake. Wala kifo kawaida yake hakimwangalii kwamba huyu labda ni Muislamu ana manufaa sana kuwepo kwake, na huyu ni kafiri hana manufaa kuwepo hapa kwa upande wa Uislamu na Uislamu, bali sote sisi ni sawa. Ukiwa mwekundu kwa upande wa kifo siyo heshima. Ukiwa mkubwa kwa upande wa kifo, ukubwa wako siyo heshima. Na kwa nafasi yako yote na jinsia yako yoyote utakayokuwa nayo kwa upande wa kifo ni sawasawa. Kama ni ujanja, ni kujitayarishia makazi mema muda wowote, yani saa yoyote ambapo kitakufikia kifo ambacho hakikupi taarifa kwa kuja kwake wala kukurubia kwake, wewe uondoke duniani ukiwa umepata radhi za Mola wako. Kama ni ujanja ni kufanya hivi. Watukufu wa Islamu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlioamini muogopeni sana Mwenyezi Mungu, kwa maana muogope adhabu zake alizoziandaa kuanzia kaburini na siku ya Kiyama kwa wale watakaomuasi. Waltandhuru nafsun, na kila mtu angalie vizuri kwa kufikiria, ma qaddamat lighadin, amekitanguliza nini kwa kesho, kama ndiyo itakuwa ni siku yake ya kuingia kwenye tumbo la ardhi. Kwamba Mungu anasema ni kesho, ikikukosa wewe ile kesho, basi itakuwa imempata mwenzako. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tukae hapa duniani, kwamba haki yetu tukae hapa duniani, yani tuishi tukijitambua kuwa ni maiti watarajiwa na ni wasafiri halali kabisa ambao hatuna taarifa ya safari ni saa ngapi, lakini viashiria vinaweza vikatokezea kabla ya safari hiyo, au yawezekana visitokezee kabla ya safari, bali kushtukiza, unakuja kujishtukia uko kaburini. Kwa maana wakati wote tuwe tunajiandaa na kifo, na kwenye zile hali ambazo tunazipenda, kifo kikija kitukutie kwenye hali zile, ingawa kwa masaa mawili kabla, kwa siku mbili kabla, kwa saa moja kabla, kwa nusu saa kabla. Hali hizi tuzipe kipaumbele kuwa nazo ndani ya maisha haya ya mpito, kwamba vile ambavyo unapendelea wewe ufariki, basi kuwa na karibu na jambo hilo. Kama unapendelea roho yako itoke kwenye uwanja wa mpira, dumisha hilo. Kuna siku utaumia huko na moja kwa moja ni kufariki au utakufa huko. Kwa hiyo lile ambalo unalipendelea, mauti yakitokezea, uweko kwenye jambo kama lile la kheri, utajwe kwa kheri. Jana ilikuwa hivi, juzi tulikuwa tunaye hapa, basi lipe kipaumbele hilo, kwa sababu mtu hufa, yani hufariki kwa lile aliloishia, kwamba ndilo ambalo litazungumzwa baada ya kutoka roho yake, kwamba jana, juzi, mwezi uliopita kulikuwa kuna kadha kadha dhidi ya maiti yule. Watukufu wa Islamu, vile vile tunapopatwa na misiba hii, hasa hasa hii misiba mikubwa yao ambayo ni kifo, basi tuweke dhana njema kwa Mungu dhidi ya yule ambaye katuondokea, na tuwe na subra na tuwe na ridhaa juu ya uamuzi wa Mungu kwamba ulikuwa ni sahihi. Tena tunasema hili iwe kwa mtu mzima, iwe kwa kijana, liwe limetokezea kwa mke, kwa mume, kwa mtoto, kwa mzee, basi tuweke dhana njema kwa Mungu kwamba uamuzi wa Mungu ni sahihi na hauna makosa, na tusije tukamsingizia au tukamdhania yoyote kwamba ndiye ambaye kauondosha uhai wa yule. Sababu zipo, lakini siri huijui. Hilo liache, mwachie Mungu na huyo unayemdhania. Ndugu zanguni katika imani, kawaida ya watu tulivyo, huwa tunapendelea aliyeondoka abakie, na mara nyingi kama kuna khiari, basi bora angeliondoka fulani, hana maana pesa mbili, huyu abakie. Lakini Mungu humuondosha amtakiaye zaidi na zaidi, ambaye msiba utamgongeni kisawasawa, ili kumwangalia ni nani mwenye subra, ni nani aliyekuwa ni mkosefu wa subra. Lakini iwapo tutastahamili, basi malipo yake ni makubwa, nayo ni pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, ma li abdi al-mu'mini indi jazaa'un Hakuna kwa mja wangu muumini kwangu mimi malipo, idha qabadtu safiyahu, pale nitakapomuondosha ampendaye, min ahli al-ardhi, katika viumbe vya ardhini hapa. Pengine alikuwa anampenda baba, anampenda mke, anampenda sana mume, anampenda sana mtoto, anampenda sana rafiki fulani. Thumma hatasabahu, kisha akamstahimilia kwa kutarajia malipo ya mazuri ya akhira. Mungu anasema sina malipo mengine illa aljanna, isipokuwa ni kumlipa pepo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tukiangalia hadithi hii al-Qudusi kama kwamba hatuna sababu ya kuwa sisi tusiingie peponi, kwa sababu takriban leo msiba wa huyu, kesho wa yule, kesho wa yule, ndiyo imekuwa sura zetu ni sura za kawaida, wala si sura ngeni, kwa sababu kila mmoja kati yetu sisi anapatwa na msiba. Sasa iwapo atastahamili, ataridhika kwa msiba ule na aone kwamba hii ndiyo kheri kwa maiti na kwake pia, basi hakuna malipo mengine isipokuwa ni kulipwa pepo. Labda pale ambapo mtu atakataa, keshaambiwa bana, wewe unatakiwa uwe rais, hataki, ndo hatokuwa. Lakini kama mwenyewe atakuwa tayari aingie peponi, basi Mungu yuko tayari kumuingiza huko peponi. Na haya yote yatakuwa kwa kumtii Mungu, ndo chaguo lake limekuwa ni pepo, na kinyume cha hapo chaguo lake litakuwa ni moto kwa kumuasi Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, yatokeapo matokeo kama haya ambayo kwa siku hizi ni ya kila siku au kila wakati, basi tunatakikana tustahimili, tuwe na matumaini, turidhike kwa maamuzi yale, na inshallah Mungu atatulipa pepo. Lakini tumalizie ndugu zanguni katika imani, maiti anapofariki amali zake zote hukatikana. Tunatumia Kiswahili ili muda wetu usije ukazidi sana. Mwanadamu anapofariki amali zake zote alizokuwa akizifanya huwa zinakatikana, haziendelei tena, isipokuwa amali saba. Isipokuwa amali saba ambapo kwa muda wetu ulivyo tutazitaja hizo hizo, wengi tunazozijua. Nayo ni mambo matatu, lakini ujumla ni saba. Kwanza, sadaqatin jaria, sadaka endelevu. Yule maiti kajifanyia sadaka endelevu au baada ya kufariki akafanyiwa, basi kheri, yani thawabu za sadaka ile itakuwa anawekewa kidogo kidogo mpaka siku ya Kiyama anakabidhiwa, na atakataa kwanza mpaka akumbushwe. Lakini la pili ambalo humfaa maiti baada ya kuwa yeye kaondoka duniani ni pale atakapokuwa kafundisha ilmu ambayo inapatikana manufaa halali, manufaa ya kheri. Hata iwe ilmu hiyo iwe ni kumfundisha mtu gari, kumfundisha mtu kujenga, kumfundisha mtu kushona cherehani, kumfundisha mtu kufua msumari, pia ile ni sehemu ya sadaka, kamuokoa mtu mwenzake, yeye pengine keshakufa anapata tonge kwenda kinywani. Lakini bora ya taaluma hizo ni mtu kumwelekeza kuutambua Uislamu wake kwa kumtambua Mola wake, sadaka ambayo itakuwa kheri yake siku zote inaendelea. Nayo ni kumfundisha ilmu hizi ambazo zitamtambulisha tahara yake, zitamtambulisha ibada zake, vipi zitasihi, vipi zitabatilika. Lakini izingatiwe ni miongoni mwa ilmu, hata pale ambapo we ni fundi kijiko ukamfundisha mwanafunzi kujenga mpaka akaaminika, anapata riziki yake ya halali kwa uhai wako na kufa kwako, na yule kwa uhai wake na kufa kwake kafundishe wengine, wewe mwanzilishi utakuwa una hisa. Lakini jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au ni mtoto mwema Atakayekuwa anamwombea dua yeye baada ya kufa kwake. Na mtoto huyu hailazimishi kwamba labda iwe ni wako wa kumzaa, hata kama ni wa kumlea, umemlea kwenye maadili mazuri, umeondoka duniani, akiomba dua na wewe anakuombea, akitaka msamaha kwa Mola wake na yeye anakutakia, huyu atazingatiwa ni mtoto mwema. Sasa kila mmoja wetu ajikague vizuri mapema, iwapo yeye kesho ni mayiti, katika haya matatu kuna lipi litamsaidia ambalo litamweka hai? Je, huyo mtoto mwema keshamtayarisha kwamba yeye ameondoka duniani na mtoto huyo anafanya kheri, hamsahau kila anapofanya kheri yeye? Je, kama kesho ndiyo kifo chako, mtoto kama huyu umeshamtayarisha au umewatayarisha watoto gani hapa duniani? Kwenye timu ya mipira kuna watatu, kwenye minanda kuna wanne, kwenye mambo mengine ya sharishari kuna wawili. Kwa matayarisho kama haya ya watoto wetu, wallahi tutakwenda kukaa unyonge sana kaburini, kwa sababu hawatatukumbuka na watoto wetu wa leo wanaelekea huko. Angalieni huu mkusanyiko wetu, ikiwa wao hawapo, ina maana ni dhahiri hawajui hata hili tunalolifanya huwa ni kheri. Kwa hiyo ikiwa watakosea kulijua hili kuwa ni la kheri, kuenda mazikoni au kushiriki ibada mbalimbali za maziko, hapa ndipo tutaanza kufeli mapema, na utakuwa una watoto wengi wa kutimia timu nzima ya mpira, lakini wote ni watoto wa Ibilisi alaihi laana, kwa maana ni wanachama wake. Kila kwenye mchezo wao ndiko waliko, lakini kwenye kheri wamekosekana. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, mambo haya matatu tumeacha matano, tuyafanyieni kazi mapema haya, ili tukiondoka duniani kuwe kuna vitu vinatuingizia kheri. Ikifika siku ya Kiyama, kuna watu miongoni mwa watu watapewa wema mwingi sana, na watakataa wamwambie Mungu, ya Rabbi, hatujafanya wema huu. Wataulizwa, kwani kule duniani hamjaacha mtoto ima watoto walikuwa basi wanamwombeeni msamaha? Hii haya ni chumo lenu, hili ni katika chumo lenu, ndo watachukua. Kuonyesha kwamba ikiwa mtoto wako hutomwandaa kukuweka hai, basi atakufanya mayiti, tena uwe ni mzoga kuliko mizoga. Kaburini hufalina lolote, na ukifufuliwa una ile ile sehemu ndogo ambayo umeifanya mwenyewe, na hali ya kuwa ulikuwa una fahari ya watoto. Mwisho wa mwisho, kwa muda huu, ndugu zanguni katika imani, tunasema hivi: anapokufa mwanadamu akiwa ni Muislamu, kuna haki zinashikamana na kile kifo chake. Kuna lugha inasema huququl mutaalliqati binafsi tarika, kuna haki zenye kushikamana kwa dhati ya kile kilichoachwa na maiti. Na tunasema hivi, anapokufa maiti, yani anapofariki mtu Muislamu, basi kwa kile atakachokiacha kinashikamana na haki hizi zifuatazo. Kwanza, kishughulikie maziko yake, kihudumikie maziko yake mpaka alaze kaburini. Ikiwa mali anayo, basi ile mali itumike kwa maandalizi yake mwenyewe, ajizike. Sasa mtu anaweza kuuliza, kwani patakuwa pana haja gani sasa iwapo yule muhusika au wahusika wa mayiti watakuwa wamejitayarishia sanda kabisa, patakuwa pana haja gani sasa kwenda mazikoni? Tunasema kwamba kuenda mazikoni Halafu watu wakajuana kupitia uzawa ule tunaoita kichango, lile jambo ni zuri mno, lile jambo ni zuri mno, na tunahusia na tunasisitiza lisije likaachwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, taallamu, jifundisheni, ansabakum, kutambua koo zenu hizi, jifundisheni kutambua koo zenu, kwa maana jifundisheni ilmu ya nasabu, ma tasiluna bihi arhamakum, kwa kadiri ambayo mutaunganisha koo zenu. Ina maana ndugu zanguni katika imani, hili tunalolifanya kwamba kabla ya kuzikwa maiti tunakaa tunadurusu upya uzawa, tunadurusu upya nasabu, hili ni jambo muhimu na mara nyingine linaweza likawa ni wajibu, kwa sababu kama hatutopata muda ule mdogo, itafika wakati mtoto asimtambue mjomba wake wala babu yake wala shangazi yake, wala asitambue mama yake kazaliwa wapi wala anatokana na wapi. Au mnasemaje? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunaitekeleza suna hii au wajibu huu hata kama hatujui, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuambia tujifundishe ilmu ya nasabu kwa kiasi ambacho tutaweza kuunganisha koo zetu ili tusije tukawa tuko kama wanyama. Unaulizwa mamako anatoka wapi, hukujui. Baba yako kwa wapi, hukujui. Si utakuwa mnyama we? Hamnasemaje? Kwa hiyo hili liwepo, hata kama kwa asilimia ndogo tu liwepo, hili tunaloita la kichango hili, kwa sababu tunapata kuzijua nasabu zetu. Lakini na la msingi zaidi kwamba ikiwa maiti ameacha hakiba yoyote, kabla hapajarithiwa hakiba hiyo ndiyo imzike, kuanzia ukoshaji, wakoshaji walipwe. Tena leo tunakumbushana miongoni mwa dharau endelevu tuliyoizoea na kuirithi ni wale wakoshaji wa maiti kuto kuthaminiwa. Na ukiona jamii haimthamini mwalimu, haimthamini daktari, hiyo jamii ni mbaya mno, kwa sababu mwalimu mwenzake ni daktari na daktari mwenzake ni mwalimu, na mwalimu huridhika kwa kuthaminiwa, kama ilivyo kwa daktari hujisikia amepewa haki yake kwa kuthaminiwa. Ndiyo, akikosha maiti atapata thawabu bure. Akisomesha watoto kwenye madrasa ndiyo atapata thawabu, lakini huyu ni malaika. Tusiwadhalilishe walimu, tukafadhilisha tuongeze kiasi gani waje wale watu wapita njia, wakati ambapo wale watukufu wetu, watu wa kheri yetu, warathi wa mitume tunawatelekeza. Jamani, mtindo huu tuuacheni, mnanifahamu? Wakoshaji wa maiti tuwape pesa kama zipo, mpaka 100,000, mpaka 2, mpaka milioni. Kwani kuna hasara gani? Na ile ni sadaka inayorudi kwa yule maiti na ni haki. Leo wakosaji wa maiti wanapewa shilingi 3,000 michenji, mpaka yule mwalimu anasamehe. Na pia hizo nimetaja nyingi. Tunafahamiana ndugu zanguni? Walimu tuwatunze. Kukosha maiti ni kazi ngumu, na hili kama hatutolisema litaonekana ndiyo sheria. Huenda mbele huko akaja tokezea mtu akalisema, ataonekana huu ni mzushi, ndio watu vijana wa siku hizi. Ukoshaji maiti unahitaji swadaka sambamba na ushonaji sanda, lakini sambamba na nini? Uchimbaji wa kaburi, kwa sababu mtukufu wa hawa ni yule anayemkosha maiti husamehewa kwa mara 40 dhidi ya wengine.
Lakini mwingine ni yule anayechimba kaburi, hupata thawabu yule, kwa sababu huwa kama kamjengea nyumba atakayokaa milele, hupata thawabu. Na washonaji sanda hupata thawabu, na waswaliji. Lakini kinara ya hawa ni wale wakoshaji. Ikiwa hatuna cha kuwapa, tusiwape mapesa ya chenji. Kule kuna siri, anaweza mkoshaji wiki mbili anajisikia harfu. Kwa nini tusiwatunze watu hawa? Usije ukaondoka kwamba anataka tuwalipe. Mimi ninawasemea wenzangu, mimi hata kama hukunilipa basi ninakujua wewe ndo mtu unayedharau, lakini haki itabidi tuiseme kwamba tusiwape pesa za chenji 2000-3000 wale wanaomkosha maiti. Thawabu zao haziondoki kwa sababu ya kuwakirimu, ile ni taaluma. Lakini na hata wasaliaji, mtu unampa shilingi 100 ndiyo huna, lakini ile 100 ungelimpa mtoto wako wa shule, wenda ikawa angelikupiga nao ya uso, kwamba ni pesa dhaifu. Kwa hiyo ikiwa maiti pesa anazo, basi wanaoswalia angalau wape shilingi elfu elfu, ile ni sadaka yake, kikibakia mtarithi. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tunasema kwamba akifa maiti, kama anacho kitu kidogo ameacha, akihudumikie maziko yake mpaka alaze kaburini kabla ya kurithiwa. Lakini pili, kama analo deni na linajulikana, na walillahi alhamdu ndo huwa tunajisaidia kutangaza, basi lilipwe kwa pesa zake, na kama hana basi lidhaminiwe na mtu au watu wa kweli wamlipie, na wao Mungu atakwenda kuwalipa malipo makubwa. Lakini vile vile ikiwa kuna haki ya wasia, basi utekeleze wasia huu kama kaacha, si kwa zaidi ya thuluthi, si kwa zaidi ya thuluthi moja. Kwa maana kaacha milioni 3 mathalani, wasia usije ukazidi milioni 1. Kuzidi zaidi hapa ili ukamilishwe alichokihusia itakuwa iwe ni kwa ridhaa ya wote, lakini sio bora kuzidisha zaidi ya hapo. Baada ya hapo sasa parithiwe. Parithiwe. Na watu wengi haturithi sisi. Tusiporithi tutakuwa tunadhulumiana, na pengine dhulma hiyo ni ya ardhi au mali nyingine tu. Maisha yetu yatakwenda vibaya, tutakwenda kufilisiwa wema wetu. Hili tunalikariri, tushalisema baadhi ya mikusanyiko kama hii kwamba kurithi turithi, usione tabu kurithi. We hujisikii fahari kujua chako mapema, ukaonesha watoto wako mapema, pangu hapa mpaka pale, huu mnazi wangu na ule wa kwangu. Kwa nini ule na mali za wenzako? Hili ni kosa tunalolifanya na ndani yake lina dhulma kubwa, lakini leo haukuwa muda muwafaka juu ya kulieleza hilo kwa sababu muda wetu ni mdogo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, haya machache tuliyoyasema basi tuyafanyie kazi, na tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mrefu itakapokuwa una kheri kwetu, kwa sababu imethibiti hadithi, tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu, furaha na pongezi kwa yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, ana 70, ana 80, anakwenda mbele, lakini na amali zake zikawa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Almuhimu tu tunapokuja mazikoni tukusudie kuja kufanya yale yanayo haki ya kufanywa. Shiriki kwenye ushonaji wa sanda, ima shiriki kwenye uchimbaji wa kaburi, shiriki kwenye kumswalia, na ukiweza na jingine mpaka kaburini. Moja limekuwa limekukaba, basi angalau ufanye moja, ima kumswalia na hata kulifuata jeneza mpaka kaburini. Lakini si vyema kulifuata jeneza mpaka kaburini ukawa mwenzako humwombei dua. Ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake kumshindikiza mpaka kaburini, lakini kabla ya hapo kwanza kumwombea dua. Kwa hiyo tunasisitiza kwa wale wanaume wote Walio Waislamu walipe uzito hili swali la kumswalia maiti, kwa sababu huenda yeye anajidharau, lakini akawa kumbe ndiye mwenye kabuli. Tumefahamiana eh? Na kwa upande wa kina mama wanaruhusika na wao kumswalia maiti, na ni vyema ikiwa tutasalia nje na kuna nafasi na wao wawe nyuma yetu, na ikiwa tumo msikitini mna nafasi pia wawe nyuma yetu. Tena imeshindikana, ndiyo tutaanza sisi wanaume, halafu watamalizia wao wanawake, wala si mwelekeo kutangulizwa mwanamke muda wa kuwa mwanamume yupo. Tunafahamiana vizuri. Lakini vile vile hata pale ambapo maiti amekwisha kuswaliwa, tunalichukua janaeza. Janaeza tusilipitishe kwenye usawa wa vifua wala matumbo, tusipange mistari. Janaeza halichukuliwi hivyo. Likitoka tu pale liinuliwe juu, aliye mbele analifuata, muda wa kuwa akigeuka analiona, aliye nyuma na yeye analifuata, kwa sababu yote hadithi ishathibiti, Mtume mwenyewe na maswahaba zake. Aliye kuliani analifuata, aliye kushotoni analifuata. Haya mazoea tena tuyaache, kwa sababu mazoea mabaya yanakhalifu taratibu. Janaeza lisipitishwe matumboni. Hakuna suna ya kuligusa janaeza, kuna suna ya kuchukua na kulifuata. Hakuna kwamba ndo uliguse, nimeligusa, nimejitahidi nikaligusa, ili iweje? Kwa hiyo lipandishwe juu, na mwendo wetu usizingatie mtu mzito, kwa maana asizingatiwe mgonjwa. Tumefahamiana? Azingatiwe mzima, kwa maana spidi iwe ya kuchangamka, kijasho jasho kidogo, kwa sababu kuna mengi yanayofanyika, hatuna muda wa kuwaeleza tunapochukua jeneza, lakini tunatakikana mwendo uwe wa kiume. Tukisema mwendo wa kiume ushafahamika, spidi spidi, sio mibio, lakini kidogo watu wanachangamka, kwa sababu tarajio wanampeleka kwenye kiwanja cha pepo, hakuna kuchelewesha. Kwa hiyo watukufu Islam, tutaweka hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe maiti wetu huyu na wasamehe maiti wetu wengine waliotangulia mbele ya haki, na sisi pia tutakaomwombea dua pia atusamehe na ayafanye makaburi ya kwao na sisi kwa baadaye ya kwetu yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, na yasije yakawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.